Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Supa TV. Supa TV tumekusogezea karibu Yanga yako. Ni muda mrefu sana panapo Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano mengine ya mbalimbali ya kimichezo na burudani yalipotamatika. Leo nipo na rafiki yangu ama nipo na ticha wangu Mwalimu Yanga ambaye utaenda kusikia hapa akiunguruma kwenye mic ya Supa TV. Atazungumza nini? Tayari timu tunaona mambo ni ya moto kweli kweli, sajili mbalimbali zikiwa zinaendelea, hususan Young Africans tayari kashatambulishwa mtu mmoja tu, Nickson Kibabage, lakini pia vile vile baada ya kuondoka kocha wa mifumo ama kocha ambaye kiukweli profaili yake kwa Afrika sasa hivi imekuwa ni profaili kubwa zaidi, lakini pia kazi mpya amekuja kuifanya kocha mwingine ambaye juzi naye kafika kwenye ardhi ya Tanzania moja kwa moja akapokea makaratasi kuianza kazi ikiwa ni salama zaidi. Leo hapa niko na Mwalimu Yanga, utaenda kusikia takwimu mbalimbali akienda kuzitoa hapa, utaenda kusikia usajili gani ambao klabu ya Young Africans unapaswa kuwa makini na ambao unaenda kuufanya, lakini pia utaenda kusikia takwimu za michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia hawa wachezaji ambao wametambulishwa, mwalimu yeye ana takwimu zao, utaenda kusikia hapa. Mimi nikwambia wakati wote utakuwa nami Fahari ya Ziwa Tanganyika, Kahim Head Coach Juma maarufu. Shangai hiyo Kahim Head Coach. Hapa niko na mwalimu ndo alionikabidhi hiyo mikoba, akaniambia kijana, unapaswa kuwa kocha sasa na kukabidhi timu, wewe nenda kaifundishe. Na timu yenyewe ni wewe mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi hapa popote pale ulipo. Supa TV tumekusogea karibu Yanga yako. Tufuate kwenye mitandao yetu ya Instagram, lakini pia tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii mbalimbali. YouTube hapa ambapo unanitazama, subscribe, bonyeza alama ya kengele, huwa kwanza kupata taarifa. Mazingira mazuri haya ambayo nimekaa, utaenda kusikia mwalimu anazungumza hapa ni wapi. Chini yetu kuna macho matatu hapo, vijana wanajua tafsiri ya macho matatu ni nini. Bwana mwalimu za muda mrefu.
Kwanza shukrani na kipekee lazima nikupe shukrani kijana wangu. Tongea mara mwisho tupepeana darasa ukanikimbia. Leo uko hapa Makumbusho, hapa ndo nyumbani kwetu, sehemu salama, na hapa ndo tunaita AQ Junior Shop. Hapa ukitaka phone zote zinataka. Mimi na sasa hivi natumia iPhone macho matatu. Si umeelewa? Hii maana yake vijana mjini, maana yake tunatumia hii. Ukitaka simu bora njoo hapa au fuate pale Mwalimu Yanga Instagram, nifuate pale niambie nataka simu iPhone, nitakuelekeza uje hapa. Vitu vibora vyote vinapatikana hapa Makumbusho. Sasa umezungumza jambo zuri. Kuna mambo ambayo yanaendelea na vizuri kwa kipekee, nishakwambiaga wewe na unanikoseaga kila siku ya Mungu, nakwambia. Nakwambia napozungumza mimi hapa, mtafute Jemedari Said akae pembeni hapa. Afu wa Tanzania tuwapime, watajua ni nani ambaye anaongea facts na nani anaongea propaganda. Si umeelewa? Sasa kuna vitu ambavyo vya msingi na watu wanapotoshwa na watu wanapiga kelele. Leo kuna wamesema unaitwa CAF ranking zimetolewa kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi zipatikane mpaka nafasi ya 58, si ndio? Katika barani ya Afrika ndio fahamu kuna nchi 58, na sio kama watu wadanganyana, ziko nchi 54, ziko nchi 58. Lakini katika nchi 58 CAF kama CAF wana timu katika barani Afrika, kuna timu bora au ndio tunazungumza ligi bora. Ligi bora ziko ligi 26 tu peke yake barani Afrika, ambao Tanzania hiko ligi nafasi ya 6. Nikwambia hivi, huu mjadala wa wazi. Lete hapa kiumbe chochote ambao unamfahamu wewe katika ardhi ya Tanzania, akae pembeni, tukae hapa. Ni nani amepeleka ligi kuu Tanzania bara mpaka nafasi ya 6? Mpaka leo hujawahi kumleta. Lakini CAF ametoa, kuna CAF ranking, kuna watu wanapiga kelele tu, wanasema si wako nafasi ya 7 na kadhalika. Lakini CAF zile ranking ametoa kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10. Nilikwambia wewe kama unakumbuka mara ya mwisho, nilikwambia timu zote zilishika bingwa msimu huu zilikopo ni dhaifu. Narudia tena, timu ambazo zilishika kabingwa katika msimu ulioisha zilikopo dhaifu. Ukiangalia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 kwa mjibu wa matokeo yao katika nchini kwao, katika vilabu vyote vile vilabu 10, ni vilabu vitatu tu vimekuwa mabingwa katika ardhi ya nchini kwao. Kwa maana yake kutemu kwa asilimia, maana yake ni asilimia 30 tu kwa vile vilabu kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 ndio wamekuwa mabingwa katika nchini kwao. Tafsiri yake ni nini? Kama CAF leo angesema kila bingwa wa nchi aende kushinda mashindano ya kabingwa, wale zile timu 10 bora zote ni timu tatu tu ndio zingecheza mashindano ya kabingwa katika msimu unaokuja. Umeelewa hoja yangu? Na hoja ya pili nisema katika mashindano ya kabingwa timu ni dhaifu. Nikatolea mfano katika msimu huu, nikasema katika kombe la shirikisho kuna timu ziko ngangai na ngumu, na tumeona, nimekwambia asilimia 70 timu ambazo zimecheza kombe la shirikisho katika nchini kwao zimekuwa mabingwa. Nilikwambia FC Rabat amekuwa bingwa wa Morocco ambaye amemtoa Wydad Casablanca, na Wydad Casablanca msimu huu nisema ndio timu dhaifu ambao ilishiriki katika mashindano ya kabingwa. Msimu uliopita alikuwa ni bingwa kabingwa, alikuwa ni bingwa wa kombe la ligi ya Morocco, si ndio? Na akawa ni bingwa wa kombe la shirikisho. Msimu huu hajawa bingwa kombe chochote. Yaani ngao ya jamii ya Morocco amepoteza, ligi kuu amepoteza, FA amepoteza, kabingwa ambaye alikuwa ni bingwa amepotea. Si umeelewa?
Huyo yuko nafasi ya pili katika vilabu bora barani Afrika, ambao huyo ndo ambaye amemtoa nani? Amemtoa Madunduka. Si umeelewa? Ile hoja ambayo nikisema kama hizi timu dhaifu manake anatakiwa mtimu kama hii, ingekuwa timu strong manake angedominate nyumbani kwao. Ukichukua National amekuwa bingwa kule kwao, amekuwa bingwa wa ligi kuu, amekuwa na bingwa kabingwa. Ukichukua Mamelodi ambao ipo nafasi 10 bora, amekuwa bingwa kule kwao. Kwa nini hizi timu zingine zinashindwa kuwa bingwa nyumbani kwao? Kwa sababu ndo nasema timu zikopo dhaifu. Sasa mtu jenga picha. Mtu kuna nafasi ya 7, si ndivyo? Yaani kwa nafasi ya 7 wewe inakusaidia nini katika maisha yako? Yaani miaka 5 unaenda robo finali, unaishia robo finali, hauna kombe chochote ndani ya miaka 2, hauna kombe chochote hata kusingiziwa, alafu kuna nafasi ya 7 inakusaidia nini? Huyu alikuwa na pointi 35. Kwanza atakuwa fahamu huyu alikuwa na pointi 35. Sasa hivi ana pointi 24. Umeelewa sijui? Yaani kwa mfano wewe una shilingi 35,000, si ndio? Una ambao unazimiliki. Baadaye kulingana na upumbavu wako na ujinga wako ukapoteza ukabakiwa na shilingi 24,000, utakuwa umepata faida, umepata hasara. Umepata nini? Kwa huyu ambaye amepoteza 24 maana yake amepata nini? Lakini bado anafurahia kama chizi amegundua jala jipya, yuko nafasi ya ngapi? Si umeelewa? Kwa mfano, mtu ulikuwa na shilingi 0 ukapata labda shilingi 16, au ulikuwa na shilingi 1000 ukapata shilingi 16,000, utakuwa umepata faida, umepata hasara. Yanga ilikuwa na pointi ngapi katika mashindano ya CAF, katika pointi za CAF? Sasa kwa kitu. Lakini ana pointi 16. Huyu amepata faida, amepata hasara. Sasa yupi ambaye anapaswa kujisifia kikaka ndani ya meza ajisifie? Huyu ambaye amepoteza, ametoka 35 ameenda 24, au huyu ambaye ametasifua amepata pointi 16? Ndio maana tukasema huu mjadala uweke wa wazi. Tuachane hizi lenki, kwa sababu hata Argentina ni bingwa wa kombe la dunia, lakini wako nafasi ya kwanza. Lakini najua alivyokuwa bingwa amesaidia katika nchi ya Jeti. Tujiulize, kati ya Simba na Yanga ni nani amesaidia? Ligi ya Bongo iko nafasi ya 6, ni nani amesaidia? Hii ndio tujue mchango wake. Si umeelewa sijui? Yaani mjadala uwe tuangalie nchi umesaidiaje. Nafasi ya 6 wapo ligi kuu Tanzania bara kwa sasa. Ni mchango mkubwa Young African. Tumetoa ligi tuongea nafasi ya 35 mpaka nafasi ya 6. Sisi ndio tumetoa mchango mkubwa kuliko timu yoyote. Nataka nikwambie. Leo muona national team tuko nafasi ya ngapi barani Afrika? Tumetoka nafasi ya 130. Sasa hivi tuko nafasi ya 123. Unajua kwa sababu gani? Miaka 5 ya corona ambao Simba tunasema walikuwa wanacheza mashindano, si ndivyo? Kwa maana yake wachezaji wake wengi walikuwa ni national team. Lakini timu ya taifa kwa nafasi ya 133. Lakini Yanga baada ya kufanya vizuri mashindano makubwa ya kombe ya shirikisho, wachezaji wake kuitwa katika national team, wakina Mudathir, wakina Sure Boy walivyofanya vizuri, tumempiga Niger Bongo tukatoka kutoka nafasi ya 160 na 123. Kwa maana yake bila Yanga kufanya vizuri leo Taifa Stars ingekuwa nafasi ya 130 au na 100 huko 150. Kwa huo ndo mchango wa Yanga na timu zingine. Si umeelewa? Sasa hapo huo ni mjadala ambao tunatakiwa kama taifa tuka. Si umeelewa sasa? Sasa tunakuja sasa kuna vitu ambavyo wanazungumza. Unasikia watu wanazungumza usajili, si ndio? Beki gani? Kuna Onana, si ndio? Hebu jenga picha, hebu jenga picha hapa. Nimekwambia CAF na temu, ligi bora barani Afrika ziko ligi 26 tu. Wale wengine wote naomba Mungu hawajulikani. Umeelewa sijui? Hii leo nimsikia kuna mchambuzi mmoja anaitwa Jemedari, si ndio? Anasema mchezaji anaweza kutoka ligi dhaifu akaja, anaweza katoka ligi dhaifu akatoka kule akaja kuna ligi bora akaonekana. Hizo ni hoja ambazo tunasema, hizo ni hoja ambao kwa kisayansi ya mpira haijathibitishwa. Wachezaji wote bora duniani wakitoka ligi bora wanaenda ligi bora wana perform, umeelewa? Kwa mfano leo George Mpole alitoka ligi nafasi ya 6 barani Afrika, ligi ya Tanzania, akaenda wapi? Sikaenda FC Lupopo, timu kubwa. Yaani Kongo unazungumza timu kubwa, timu wananchi ni FC Lupopo. Ziko timu tatu kubwa, FC Lupopo, TP Mazembe na FC Vital. Au wengine wapo katoka ligi bora akaenda ku. Unazungumza Onana ametoka ligi ambao katika ligi bora ipo. Yaani kwa sasa unaweza kusema ligi ya Rwanda ni 58 huko. Yaani unaenda kumchukua mchezaji kuna ligi ya 58, anakuja kuna ligi ya 6 bora barani Afrika, haje kushindana, huje kushindana, huje kutetea vikombe vile ambao umepoteza vya ligi kuu na ligi kuu pamoja na FA. Huje huyo mchezaji akusaidie uende katika mashindano ya kabingwa nusu finali ambapo ligi haijulikani. Ambao leo angetoka John Bocco hapa na uzee wake Angeenda lugha ya Rwanda angefunga hata magoli 100. Leo unakuja hapa unawaaminisha watu eti ni mchezaji bora. Sasa hizi mnasema hapa kuna hapa kichwani kuna shida. Si umeelewa? Yaani mara 100 angemtafuta mchezaji wa EF ambaye yuko katika ligi sita bora, ungemsajili angekupa kitu kuliko mtu ambaye amemtoa kwenye ligi nafasi ya 26. Wamemsajili beki kutoka katika Kameruni, si ndivyo? Ligi ya Kameruni, si ndio? Coton. Coton na mabuliza mkia. Yaani kundi alikuwepo Al Hilal ya Sudan, National Ali, alikuwa na Mamelodi na wao. Beki amefungwa magoli 16. Unanielewa sijui?
Uelewa vizuri.
Onyango na uzee wake na ubovu wake katika mashindano ya kabingwa. Magoli ambayo yamepitia kwake ni magoli haya. Huyu beki ambaye amemsajili kafungwa goli 16 zimepitia kwake. Yaani unamuondoa Onyango, unamleta huyo, alafu baadaye upate kitu. Ndio maana tukasema itapofika msimu huu, nusu ya msimu.
Kwanza wanacheza wachezaji wa Kamerun watakuwa kacheze Ulaya.
Kaka, ikifika nusu ya msimu mimi nakwambia, mimi na hakika asilimia zaidi ya 90 viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba wataenda kusujudu kwenda kumfuata Onyango, wataenda kumwomba radhi. Kwa mfano, alikuja Otala, watu waliaminishwa wakapiga maji akasema huyu ndio beki bora kutoka Sudani. Unaelewa sijui? Mechi moja ngao jamii tu mwanaume apiga chuma mbili tu, kocha Zolani akafukuzwa na akamuondoa Onyango akachukua nafasi. Na huyu kipimo chake ngao jamii anapigwa goli zake tatu, anafukuza. Sasa ujiulize, mchezaji bora kweli Kameruni na Ufaransa ni yani ni pua na mdomo. Yaani mchezaji bora atoke Kameruni aende aache kwenda Ufaransa aje Bongo. Bongo wenyewe timu yenyewe madunduka ambao mwisho wa msimu haina uhakika hata na medali. Huyo mchezaji alikuwa anazo. Kaka, huyo sio mchezaji. Maana nikasema hivi, watu wanadanganyika. Kila kimuona mwenye rasta wajua ni mchezaji. Walimleta Lokosa hapa kutoka Nigeria ana rasta. Wakaona ni mchezaji. Alikuja Okwa kutoka Nigeria. Mwenye rasta akaona ni mchezaji.
Kabidi anyoe.
Okay. Ikafika mpaka hatua na nyoro kwa sababu unajua mtu mwingine yani ndio hizi nasema hawa viongozi wana mtazamo gani? Kama Mo mwenyewe anasema mimi target yangu ni kupambana na vilabu vikubwa barani Afrika, National Ali, si Mamelodi, tunaweka wachezaji tunagombana nao ambao wachezaji ni bilioni 3, bilioni 4. Sasa mchezaji anaenda kugombana na APR Rwanda, unamleta kwenye timu yako, alafu ucheze nusu finali kabingwa. Kaka, tunasema tumewabeba vya kutosha. Kuna mashindano ya kabingwa wanaenda ni kama mshindi wa 4 wa kombe la Azam Federation. Anaenda mashindano ya kabingwa kama mshindi wa pili wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa vigezo vya kisayansi, kwa sababu ile mashindano ya mabingwa anatakiwa aende bingwa wa nchi. Lakini kulingana na huruma yetu tunawabeba wanaenda mashindano ya kabingwa. Lakini kwa sajilizi hakika na kwa pia mimi Mungu wangu ni mkuu. Na leo nazungumza mara mwisho, Mungu wangu ni mkuu. Hawa watakuja kusaga meno. Na sisi tumesema kipindi hichi ni muda wao kunenepa. Ndio kipindi cha usajili wa kunenepa. Lakini ikianza ligi kuu, ikianza mashindano ya kimataifa, tukianza kusikia vilio tutawachapa. Kwa sababu muda wa kusema ni sasa. Waambie viongozi wasajili wachezaji wakubwa. Wao wanakaa kimya, wao wanakenona meno, wanachekana chekeana tu katika mambo ambayo si kaka. Sisi tunafanya kazi kubwa, tunapeleka ligi nafasi ya 6, yani mzigo wote katika ligi ya Tanzania tunaobeba sisi, akati vilabu tunaenda wengi. Hii haitakiwi. Kama tunaenda wengi na wao wapewe tofauti lao la kubeba ili tuende kujenga ujenzi. Lakini sio ujenzi wa ligi kuu Tanzania bara. Tunapambana sisi. Tunaenda finali sisi, wao ndio washabo finali. Alafu sasa katika kipindi cha usajili kama hiki tunataka tuambie ukweli, wanaanza kucheka na viongozi wao. Sasa huu ni muda mwafaka. Na nyinyi Super TV mmekuja muda mwafaka. Kawaambie waziri mkuu amesema furahini kipindi cha usajili. Ikianza sasa malalamiko, umwanze kusema TFF wanapendelea vilabu fulani au timu fulani inapendelewa. Haipendelewi kwa sababu sajili wachezaji wanaostahili. Haiwezekani leo unamtaja Miquissone au Victor Adebayo, unamuomba, unaletea Onana, alafu mshabiki unacheka na kiongozi wako. Wewe si mwenda wazimu wewe. Wewe ni mwenda wazimu. Haiwezekani. Yaani unachekacheka vipi na kiongozi wako? Yaani kwa mfano leo labda Yanga wanamhitaji, labda tuseme wamtaji Mayele, si ndio? Alafu kiongozi amemleta Mayele, wanakotea mtu kama Dejan. Sisi tutacheka naye kiongozi huyo? Sisi wananchi watu jua tusikia sisi. Tunaruka naye. Tunamtaja mchezaji fulani, wanatuletea mchezaji fulani. Sio madunduka, yani unaambia unamtaka Miquissone, unamtaka Adebayo, alafu unatoa Onana, unacheka cheka tuna kiongozi. Unacheka. Kaka, unacheka naye.
Mimi
Wewe usingecheka.
wewe unaniona nasikia mimi.
Ndio maana ya mwalimu.
Mimi sina zamana na mtu. Yaani naruka naye mmoja mzima mzima. Kaka mimi sina nunua jezi, sina toa pesa.
Hivyo hivyo.
Mimi si mwanachama, mimi sina kadi mwanachama, mimi si mwanachama.
Ndio kabisa.
Sina kadi.
Watu waone kadi ya mwalimu. Tanzania mwalimu wa hivi hivi hapo. Anaongea vitu vya uhakika.
Umeona? Umeona kadi? Hii kadi yangu. Umeona hii kadi? Si umeona hii kadi yangu? Hii hapa. Siona hii? Mimi mwanachama, nalipia. Unaelewa sijui? Nalipia kwa mwanachama, nina haki yangu. Sasa wewe mwanachama unacheka cheka. Unacheka na kiongozi wako, wanakuotea Onana. Unacheka tu, uko serious.
Unafurahi tu.
Unafurahi tu. Umekaa miaka miwili una kombe chochote, hata medali hauna. Yaani Azam Federation imekuwa nafasi ya pili, Kombe la Mapinduzi imekushika nafasi ya 8, Ngao Jamii nafasi ya pili, Ligi Kuu nafasi ya pili. Yaani mwisho wa msimu huna kombe chochote. Alafu kiongozi anakuchezea chezea, naye unacheka tu eti bahari itatawanyika. Mimi nakwambia hivi, nitaanza kutembea na kifimbo changu. Nikisikia malalamiko tu, si Mzalamu si unani, malalamiko fimbo. Kwa sababu ndio kipindi cha kupiga kelele sasa. Sio umeelewa? Yaani ndio kipindi cha kuwabana. Yaani kipindi mashabiki, wanachama na viongozi kwanza kufanya kukabana ko. Hili msajili wachezaji wakubwa. Kwani mimi niambie, kwani Simba hawasikii raha Yanga kucheza finali kama hao? Yaani wanatamani kucheza finali? Tuzungumze ukweli, hawatamani kucheza finali? Hawatamani kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara? Hawatamani kuwa bingwa Azam Federation? Hawatamani kuwa bingwa Ngao Jamii? Hawatamani kupata medali ya CAF? Lakini tatizo ni nini? Wachezaji. Wachezaji wa bei gani? Ndio wakina Onana hawa. Mimi nakwambia hivi, uzee wa Babu Onyango ni bora zaidi kuliko beki wa mchongo kutoka Kamerun.
Mwalimu.
Narudia tena. Yaani uzee wa Babu Onyango ni bora mara 100 kuliko ujana wa beki kutoka Kameruni. Tuko hapa. Na leo nazungumza tuko hapa. Haya maneno utakuja kusikia tuko hapa. Mimi kesi kusema, sio kuja saa dogo niwaambia. Sikuambia saa dogo alipokuja.
Uliwaambia?
Na niwaambia, yani aletwa saa dogo yule ambaye aletwa saa dogo ningefahamu. Kwa sababu ni mhujumu uchumi. Ningemnyonga mpaka sijamjua, si ndio?
Halo mleta za dogo.
Nilisema ningemnyonga hadharani kwa sababu si mhujumu uchumi. Au kama mchezaji kama ule. Saa dogo hajaondoka. Si umeelewa? Na huyu ndo nazungumza huyu. Aliyemleta huyu kwa ajili ya Rasta. Wasifanye mashabiki ya Simba mambumbumbu, hamna kichwani kitu hapa. Lazima wafanye vitu vya msi na dirisha linaenda mwisho hii. Na mashabiki wasikatika tu na viongozi wao.
Miongoni mwa mashabiki na watu wengi wamekuwa wakihujumu sana Yanga, wakiona kama Yanga mbona iko kimya kwenye usajili ama mpunga haupo. Mwalimu pia watoe hofu kwenye hili.
Kwanza kama leo umeona leo tumepokea ile inaitwa bonus milioni 405 kutoka kampuni kubwa hii chata kubwa ya SportPesa. Umeelewa sio? Yanga sisi tuna hela kuliko timu yoyote. Sisi kitu ambacho tumekifanya ndani ya miaka hii miwili, tumechokifanya ndani ya miaka miwili kimoja. Taarifa za Yanga hazivuji kokote. Yaani hata leo mpigie simu Garibu, muulize Yanga amemsajili mchezaji gani ajui. Na anatoa fedha. Yaani tumefanya siri. Sasa wachambuzi na waandishi taarifa za Yanga hazipati, ndo anaanza kuandaa hivyo vitangazo vyao viuchwala. Yaani si umeelewa sijui? Hawapati. Leo Simba wanafahamu. Umeelewa sio? Leo unafahamu. Leo unafahamu leo Simba. Simba wanafahamu kama mchezaji gani anamtaka, mwandishi wote anajua na inakuwa hivyo hivyo. Yanga imekuwa siri. Kwa sababu timu yoyote ifanikiwe lazima uwe na nini na si? Na waandishi hatapata. Leo Shafi Daudi hujamsikia leo. Sema kwambia sio anaondoka. Sio anaingia usiku leo, si ndio? Yaani wanatapatapa hawapati siri. Kwa sisi tumetengeneza usiri. Timu yote ambayo ni usiri ndio timu ambayo inakuwa ima. Sehemu yote penye tundu, kama mtu anaweza kuingia, maana yake anaweza kuchukua chochote. Simba kuna tundu, watu wanaweza kuingiza na kutoa. Ndio maana watu wanapata taarifa, yaani mchezaji hajasajiliwa anajulikana. Si umeelewa sio? Hayo ndio matatizo ya nani? Ya Simba. Sasa kuna mchambuzi mmoja. Huyu hatuwezi kumwacha. Mzee wa ubwabwa. Yaani ukimwona mtoto wa kiume. Ukimwona mtoto wa kiume analilia ubwabwa. Kaka, hiyo ni shida.
Ni zala.
Yaani hii tunasema ni msiba. Yaani mtoto wa kiume anakaa kwenye vyombo vya habari, anasema bwana tumenyimwa ubwabwa, nimenyimwa ubwabwa. Ubwabwa wa kulilia. Kaka, yaani umekaribishwa tu, sio kwako, sio kwenu, unalilia ubwabwa. Alafu hata naambia eti mchezaji kaja kwa mkopo. Sasa mchezaji kwa mkopo anaweza hiyo timu inaweza kuja kumnunua mchezaji ambaye amekuja kwa mkopo. Yaani kwa mfano wewe umekuja kwa mkopo kwangu. Mimi na mama akakukuza wewe. Si ndio? Kwa maana yake mchezaji ana timu ya.
Kwa timu ambazo zinamtaji, si waende kuna hizo timu akataka kumnunua. Sasa huyo ndo mwandishi au ndo mchambuzi ambaye anakaa anaaminisha watu kwa maana kaka mwanaume analia ubwabwa. Yaani kwa kia ubwabwa. Mtoto wa kiume mjini analia ubwabwa. Alafu anakaa anadanganya wa. Si umeelewa sasa? Hiyo ndo tatizo ya wachambuzi wa nchi. Kama mchambuzi analilia ubwabwa miaka hii karne ya 21, mtoto wa kiume analilia ubwabwa. Au mtoto wa kiume mpaka safari hii anatumia Carolite. Karne ya 21, mtoto wa kiume anatumia Carolite. Kaka, weka question mark. Huo ni msiba. Yaani ni msiba kwa taifa na msiba katika jopo lote la wachambuzi, kwa sababu yule ndio kielezo kimojawapo cha wachambuzi. Kwa mchambuzi huyu analilia ubwa, wanaonekana wachambuzi wote. Yaani akina Edo Kumwembe, akina Shafi Dauda, wote shida yao ni nini? Ubwabwa. Kaka, kuna msiba katika nchi hii. Na muda mwingine sasa nyie waandishi ambao vijana mnafanya kazi hiyo, mkawaambie hapa unakosea. Si ndio? Kukosea sio dhambi, maana kukosea maana ni sehemu ya maisha. Kaka, hapo umesareje ndio umekosea. Hauwezi mtoto wa kiume ukalilia ubwabwa. Sio maana sio? Hiyo ni tatizo ambao wachambuzi katika mpira wa nchi. Sasa ni lazima mashabiki wa Yanga wa relax. Baada ya hizi kelele, baada ya kitchen party za Simba za siku mbili tatu kutambulisha kitchen party yao, tunakuja kufanya kazi kubwa kuleta majembe ambayo Afrika itatambua. Kupatwa kwa dunia. Unajua kuna kupatwa kwa jua, kuna kupatwa kwa dunia. Tunaleta majembe ambayo kupatwa kwa dunia, kwa sababu target yetu msimu huu mashindano ya klabu bingwa ni kucheza finali. Ni lazima tuwete wachezaji ambao wakubwa barani Afrika ambao watatupeleka huko, kwa sababu sisi level yetu kwa sasa mashindano yoyote level yetu ni kushia finali, sio robo finali. Kwa wachezaji ambao tutawaleta watasimamia finali, so robo finali ndio wachezaji ambao tutawaleta. Ndio maana tunasema nini? Relax. Achana hizo kelele za wala ubwabwa. Achana hizo kelele. Sisi tu relax. Kutaka taarifa kamili utapata kwenye page ya Yanga, utapata kwa afisa habari wa Yanga, utakupa taarifa kamili au kiongozi wa Yanga. Achana hizi propaganda za kitotototo hizi ambazo za kushushia watu heshima tu. Kaka, sisi ni wakubwa. Yaani sisi tuna fedha. Hakuna timu ambayo yenye fedha katika ardhi ya Tanzania kuliko kama Yanga. Hakuna. Ukiangalia mikataba ambayo tumeingia hakuna. Hakuna timu ambayo imeanza pre-season kama Yanga. Tumeanza pre-season mapema. Mwaliko wa rais wa Malawi. Hiyo ni maana yake ni miongoni mwa pre-season tumeanza mapema. Yaani sisi tumejiandaa mapema kuliko timu yoyote. Na miaka yote Yanga ikiwa vizuri, Azam ikiwa vizuri, Simba nafasi yake ya 3 ya 4. Miaka yote fanya research. Yaani Yanga ikiwa vizuri, Azam ikiwa vizuri, Simba miaka yote nafasi ya ngapi yani? Sasa kwa tunaombea ndugu zetu waende nafasi ya 4. Umeona uzi? Huu uzi kwa kipekee. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kaka Blaza Sheria yangu anafanya kazi kubwa mno. Kwa mara ya kwanza duniani kwa mara ya kwanza uzi unazinduliwa katika Ikulu. Hakuna timu yoyote iliyofanya hivyo zaidi ya Young African peke yake. Yaani uzi unazinduliwa Ikulu ya Malawi afu unavaliwa Tanzania chini ya marais watatu. Si umeelewa? Chini ya Dr. Mama Samia, chini ya Tukawe, chini ya Profesa Engineer Hersi Said unazinduliwa uzi Ikulu ya Malawi afu unavaliwa Tanzania. Thamani yake ni shilingi 40,000 ya kibongo. Uzi huu ukivaa kama una madeni haudaiwi. Kama una mchumba ukivaa uzi pita barabarani ni lazima utapata mchumba mzuri, kwa sababu
Wawili au watatu. Au pia hapo unaitwa, hapo unaitwa.
kaka, yani unapita hapo unaitwa, unapita hapo unaitwa, unapita hapo unaitwa kwa ajili ya huu uzi. Huu ndo uzi pekee. Hii tunaita ni vazi la taifa. Hii maana yake tunaomba bunge lifanye kazi maalum, litambulishe kama ni vazi la taifa. Kwa maana yake kila mwananchi wa nchi hii ajue vazi la taifa ni nini? Ni jezi ya Yanga. Na hiyo inawezekana kwa sababu kama jezi inafanya vizuri sokoni na kama jezi inavalika na kila sehemu, kama rais wa nchi anavaa jezi, kwa nini wasitambue katika msingi namna hiyo? Ndio maana tukasema baada ya bunge kurejea watapitisha rasmi jezi ya Yanga ni vazi la taifa. Ukienda nchi nyingine unatakiwa uvae jezi ya Yanga, ukionekana pale maana mvaa vazi la Tanzania. Tutafanya hivyo na tutasimamia. Sisi wangie tutasimamia kwa sababu rafiki zetu ni wabunge, tutaambiwa wapeleke hoja binafsi. Si ndio? Hoja ya dharura.
Wapitishe vazi la taifa, kwa sababu vazi la taifa mpaka sasa hivi rasmi Watanzania wengi hawalijui. Wapitishe hili na tutasimamia katika mtindo huo.
Bwana mwalimu, watoe pia hofu, waambie wananchi wajipange vipi sasa. Lazima watu wapate uzi. Najua mikoani pengine watu bado hawajapata ile nafasi, wanaupataje uzi wa Young Africans? Pengine watoe hofu kama mwalimu ambaye utalisimamia vazi hili kila uhakikishe kwamba Mtanzania awe yoyote yule analivaa.
Kwanza kipekee kuna watu wanafanya kazi kubwa zaidi. Kuna mtu anaitwa Fred Vunjabei. Umeona? Yaani yule amevua magamba, amevaa gwanda. Yaani ametoka madunduka, amekuja ana maduka kila kona ya nchi hii. Fred Vunjabei amekuwa mwananchi sasa. Anauza hizi jezi kwa bei ya 40,000. Lakini wewe kama uko mbali, si uko wapi Canada, si uko wapi, wewe nifuate Instagram tu pale. Andika DM Mwalimu Yanga anataka jezi. Nitakuletea sehemu yoyote nikusaidie uva. Kwa sababu kwamba kina DJ Kuda, si wakina Leso ni kweli, wakina Expensive Boy, au wote wakina Toms kutoka Marekani, ni matumia mzigo. Wakina Imran kutoka Mombasa Kenya, ni matumia mzigo. Wakina Ajabu Gumbo, ni matumia mzigo. Kwa maana yake usivae nguo yote fake ya Yanga. Kama una changamoto ya jezi niambie, tukusaidie upate je. Na kwa kipekee msimu huu zimeletwa jezi za kutosha. Ushindwe mwenyewe kuvaa, unaamua leo vae kijani, uvae nyeusi au vae yellow, utavoamua mwenyewe. Kwa manake mwananchi uwe kweli. Jambo la kwanza, hakikisha lazima uwe na kitambulisho. Lazima uwe mwanachama Young African ili watu wakutambue. Tunatambuana kwa wanachama. Nimekuonyesha kadi yangu. Tunatambuana kwa vazi. Huyu unajua ni mwananchi, huyu unamjua huyu ni dunduka. Si umeelewa? Na siku ya kipekee wote kwa hali za Tanzania, ukizaliwa Tanzania, wewe ni mwananchi. Na mwananchi maana yake ndio amepigania uhuru wa nchi hii. Ndio maana hata Malawi walipofanya research wakatafuta klabu gani ambayo ya wananchi barani Afrika, wakakuta ni Yanga. Kwa wakalipa wananchi wao Malawi, wakaenda kufanya mambo yao, wakasherekea. Kwa maana yake ili uwe mwananchi kamili, ukamilike, watu wakutambue na upate heshima yako ya kipekee, ni lazima uwe kadi ya mwanachama Young African na uwe na uvae jezi ya Young African. Hiyo ndio kitambulisho pekee.
Mwalimu mpya huyu Gamondi.
Sasa huyu anaitwa Lima Maestro Gamondi. Hebu rudia.
Lima Estro Gamondi.
Lima Maestro maana yake ni Hispaniola, ni mwalimu wa walimu, yani mkufunzi. Yule sio anaitwa profesa. Huyu anaitwa Lima Maestro Gamondi. Sasa huyu kamfundisha, nishakwambia mara mwisho, alimfundisha Lionel Messi ambaye ni mchezaji bora dunia. Angel Di Maria katoka kwenye mikono yake. Si umeelewa sio?
Mwalimu, hizo watu ndo nawapa leo hizo.
Nakwambia sasa mimi sinakwambia, nilikwambia hivi, ile Argentina ambaye anakuwa bingwa mwaka 1986 baada ya kumpiga Uingereza goli 2-1, goli la mkono Maradona. Maestro Gamondi yupo katika benchi la ufundi akiwa kama mkurugenzi wa ufundi. Si umeelewa? Huyu atakuja kuwabatiza kwa moto. Nabi aliwabatiza kwa maji, huyu atakuja kuwabatiza kwa moto. Ndio maana falsafa yake. Yaani yeye anasikia raha, akutia goli 5 goli 6.
Hapo ndo anasikia raha.
Na ndio anasikia raha. Yeye Nabi akutia goli 1 anakupiga zile sexy football, mnaenjoy. Sasa huyu akupiga goli 6 goli 7 ndo anasikia. Sasa huyu ndo atabatiza kwa moto, yule atabatiza kwa maji, na ataanza kwenye ngao ya jamii. Vilio ambao utavyosikia, tumesema hatutaki kiongozi wa dini kuingilia, kwa sababu kila mtu amesajili timu yake. Hatutaki uongozi wa serikali kuingilia. Kwa tutawabatiza kwa moto, wache walalamike hivyo hivyo, kwa sababu wao waliamua kusajili katika mtindo huo. Kipindi ambacho tunasema sajili wachezaji wakubwa, wao wanaenda kwa sajili wakina Onana, si wakina nani, wakina Chon, wachezaji wadogo wadogo. Nasema huyu Limaestro amefika katika ardhi za Tanzania. Jambo la kwanza amefika tu, amebusu ardhi za Tanzania. Kwa na hii ardhi ambayo imebarikiwa na mtu yoyote akitoka huko nchi zenye vipaji, kwa sababu Argentina katika bara la Amerika ndio timu nchi ambayo ni vipaji. Taita talented. Ukiacha Argentina unafuata Brazil. Umeelewa? Katoka nchi yenye vipaji. Kwa maana katoka kwenye mpira. Anakuja Young African, timu ambayo inacheza mpira na wachezaji wana chemistry ambayo wamekaa muda mrefu. Kwa kocha hata tumia nguvu kubwa tu. Atasema kikosi kicheza finali ya kombe kubwa la shirikisho kile kinakitumia. Kama mwanza kumpiga Simba kwenye ngao jamii, sio mpiga Azam katika finali, Sembusa anatumia kile kile. Anaweka maongezeo madogo madogo tu. Mwisho wa msimu huyu kocha atakuwa kocha bora Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ilivyokuwa Nabi. Nabi alivyokuja watu wanaanza kupiga kelele, lakini huyu sasa yetu letu sisi. Mabingwa wa nchi, mabingwa ngao jamii, finalisti wa CAF sisi.
Bingwa wa nchi.
Na National tunakaa meza moja, na Wydad meza moja. Finalist USM Alger tunakaa meza, robo finali wanakaa meza nzao na kina Oloya huko.
Na watupa huko.
Huko.
Haya bwana, waambie mwalimu sasa hizi simu zinapatikana vipi bwana?
Sasa bwana, hii ni iPhone. iPhone 14 AQ Junior Shop hapa Makumbusho. Mzigo wote ukitaka iPhone fuata DM au njoo Makumbusho hapa. Uuliza AQ, mtoto mdogo anakuleta hapa. Hapa mwanangu, hapa ndo nyumbani kwangu hapa. Ukitaka chaji, ukitaka makava hapa AQ. Kwa maana yake huwa anapiga mwingi na simu zake ndo bei rahisi, bei ya kitonga. Yaani kama huja kumiliki iPhone, njoo miliki iPhone hapa kitonga tu.
Unateremka hivi.
Yaani kitonga, bei sana bure. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Yaani unakota tu mzee baba.
Unaenda.
Unaenda.
Haya bwana mtazamaji wa Super TV, umemsikia mwalimu hapa akilunduma kwa dakika zote ambazo unaweza kuzitazama chini hapo ya video hii ambayo unaitazama hivi sasa. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, hapa sasa ndio umemsikia mwalimu na bado tunaenda kuhakikisha kwamba kila hatua ambayo itahusiana na klabu ya Young Africans basi utaifahamu. Wakati wote ulikuwa nami Fahari ya Ziwa Tanganyika, Kahimed Coach Juma maarufu, sambamba kabisa nikiwa na mwalimu hapa. Ni Super TV, tunazungumza michezo na burudani, lakini hususan tunakusogezea karibu wewe Yanga yako. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram ni kwa jina moja tu kama Super TV, na hapa YouTube ambapo unanitazama kama bado hujasubscribe, hapo juu kuna alama ya kusubscribe. Pia ukisha subscribe kuna alama ya kengele, nenda kabonyeze hapo uwe wa kwanza kupata taarifa. Lakini wewe mtazamaji ambaye unataka kuendelea kuwa wa kwanza kupata like yako, hapo chini kuna kialama kime, wewe piga like yako hapo, basi utakuwa moja kwa moja sambamba kabisa Super TV tutakapokuwa tukikuteremshia taarifa yoyote kuhusiana na club pendwa ya wananchi Young Africans, utakuwa ukiipata kwa umakini mkubwa. Super TV tumekusogezea karibu Yanga yako.